Ibrahim alikuwa mtu aliyempenda Mungu sana. Alijulikana kwa imani yake kubwa na uaminifu wake kwa Mungu. Kila siku alisali na kumwomba Mungu amuongoze katika maisha yake. Siku moja, Mungu alimwambia Ibrahim aondoke nyumbani kwake na aende katika nchi mpya. Hii ilikuwa agizo kubwa na la kushangaza, lakini Ibrahim hakusita. Alijua kwamba Mungu alikuwa na mpango maalum kwa ajili yake. Ibrahim alitii na kumwamini Mungu. Alijua kwamba safari hii ingekuwa ngumu, lakini aliweka imani yake kwa Mungu. Alitembea kwa ujasiri, akijua kwamba Mungu alikuwa pamoja naye kila hatua.
Mungu alinipa ahadi. Alisema kwamba nitakuwa na watoto wengi na nitakuwa baba wa taifa kubwa. Hii ilikuwa ahadi kubwa na ya kushangaza, lakini niliamini. Aliniambia nitapata watoto wengi na nitakuwa baba wa taifa kubwa. Hii ilikuwa ahadi kubwa. Nilijua kwamba Mungu alikuwa mwaminifu na angeitimiza ahadi yake.
Ibrahim na mkewe Sara walikuwa wazee sana, lakini Mungu alimpa Ibrahim mtoto wa kiume. Jina lake aliitwa Isaka. Ibrahim alimpenda sana Isaka. Hii ilikuwa muujiza mkubwa kwao na walimshukuru Mungu kwa zawadi hii. Isaka alikuwa zawadi kutoka kwa Mungu na Ibrahim alifurahi sana kuwa baba. Alimlea Isaka kwa upendo na kumfundisha kumjua na kumheshimu Mungu.
Kweli Isaka ni baraka, zawadi kutoka kwa Mungu. Alileta furaha kubwa katika maisha ya Ibrahim na Sara. Walifurahia kila wakati waliokuwa nao pamoja naye.
Hakika furaha ya Ibrahim kama baba ilikuwa kubwa mno. Alijua kwamba Mungu alikuwa mwaminifu na alitimiza ahadi zake. Maisha ya Ibrahim yalijaa baraka na furaha kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. Siku moja, Mungu alizungumza na Ibrahim na akampa amri ngumu. Ilikuwa ni amri ambayo ilimshangaza Ibrahim, lakini alijua kwamba lazima asikilize.
Mchukue mwanao Isaka, mwana wako wa pekee ambaye unampenda sana, uende naye mpaka nchi ya Moria. Nenda mpaka mlima nitakaokuonyesha. Safari hii ni ndefu na ngumu, lakini Ibrahim hakusita. Kisha mtoe awe sadaka kwangu. Hii ilikuwa ni amri ya kutisha, lakini Ibrahim alijua kwamba lazima amtii Mungu.
Ibrahim alihuzunika, alimpenda mwanawe, lakini Ibrahim alimwamini Mungu. Alijua kwamba Mungu alikuwa na mpango, hata kama hakuelewa. Alijua kwamba Mungu ni mwema na angefanya lililo sawa. Kwa hivyo, aliendelea na safari yake kwa imani kubwa.
Lazima niamini mpango wa Mungu, hata kama inaonekana ngumu. Hii ni jaribio la imani yangu na lazima niwe na nguvu.
Ibrahim aliamka asubuhi na mapema. Alijua kwamba siku hiyo itakuwa muhimu sana. Alimchukua Isaka na watumishi wawili. Walijua kwamba walikuwa kwenye safari maalum, lakini hawakujua undani wake. Walisafiri kwa siku 3 na wakafika mahali ambapo Mungu alikuwa amemwambia. Safari ilikuwa ndefu na ya kuchosha, lakini walikuwa na imani. Ibrahim akajenga madhabahu na kujiandaa kumtoa Isaka sadaka. Alijua kwamba hii ilikuwa ni jaribio kubwa la imani yake kwa Mungu. Ibrahim alikuwa karibu kumtoa Isaka dhabihu, lakini Mungu akamzuia. Katika wakati huo wa hofu na wasiwasi, sauti ya Mungu ilisikika ikimwambia Ibrahim asimdhuru kijana wake. Hii ilikuwa ni jaribio la imani yake.
Usimdhuru kijana. Mungu alimtuma malaika wake kumzuia Ibrahim. Malaika huyo alisema kwa sauti ya upole na nguvu, "Sasa najua ya kwamba unamcha Mungu, hujamnyima mwanao." Ibrahim alihisi furaha na shukrani kubwa. Alijua kwamba Mungu alikuwa amemjaribu na alikuwa amefaulu.
Ibrahim akatazama juu na akaona kondoo karibu. Kondoo huyo alikuwa amenaswa kwenye kichaka kwa pembe zake kama ishara ya Mungu. Kondoo alikuwa amenaswa kwenye kichaka kwa pembe zake. Hii ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mungu mbadala wa Isaka. Ibrahim akamchukua kondoo huyo na kumtoa sadaka badala ya mwanawe. Alifanya hivyo kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu.
Asante Mungu kwa kunipatia njia ya kutokea. Ibrahim alitoa shukrani zake kwa Mungu kwa kumwonyesha njia ya huruma.
Ibrahim alifurahi sana. Mungu alikuwa ametoa njia. Ibrahim alikuwa amefaulu mtihani. Alijua kwamba imani yake ilikuwa imethibitishwa. Alikuwa ameonyesha imani yake kwa Mungu na kumwamini hata wakati ilikuwa ngumu. Hii ilikuwa ni ushindi wa kiroho kwa Ibrahim na familia yake.
Hadithi ya Ibrahim na Isaka inahusu imani. Nilimwamini Mungu. Nilimwamini Mungu hata wakati ilikuwa ngumu. Nilimtii Mungu hata wakati sikuelewa.
Hadithi ya Ibrahim na Isaka inahusu uaminifu. Ibrahim aliamini mpango wa Mungu, aliamini upendo wa Mungu, aliamini ahadi za Mungu.
Mimi hutimiza ahadi zangu. Mimi ni mwaminifu. Mimi huwajali watu wangu, weza kuniamini siku zote.
Mungu hatuombi tuwatoe watoto wetu dhabihu, lakini anatuomba tumwamini, anatuomba tumtii, anatuomba tumweke yeye kwanza katika maisha yetu.
Sadaka yako kwa Mungu ni nini?
Kipi ni cha thamani kwako? Uko tayari kumpa Mungu? Uko tayari kumwamini kwa moyo wako wote?
Mungu huwabariki wale wanaomwamini. Mungu huwabariki wale wanaomtii. Mungu huwabariki wale wanaomweka yeye kwanza.